Naam, kuhusiana na masuala ya mafuriko ni kwamba watu watatu wamefariki, 11 wameokolewa na hatima ya watu wengine sita haijulikani baada ya lori lililokuwa likijaribu kuvuka kutoka sehemu moja hadi nyingine katika barabara iliyo karibu na mto Kwamuswii eneo la Sultan Hamud. Na watu hao walikuwa miongoni mwa kundi la watu walioabiri lori hilo lilikuwa likisafirisha mchanga wakati wa mkasa huo.
Haya yanajiri huku mvua kubwa ikiendelea kunyesha sehemu mbalimbali humu nchini na wananchi wakihimizwa kuwa waangalifu wanapovuka barabara zilizofurika.
Ijumaa alasiri katika eneo la Sultan Hamud, kaunti ya Makueni, lori lililokuwa likisafirisha mchanga likisimama kwa muda baada ya kukumbana na mafuriko. Walakini hawakujua safari yao ingeishia kwa msiba muda mfupi baadaye, baada ya lori hilo kusombwa na mafuriko hadi mtoni.
So si kuna lori ilikuwa hapa, ile iko pale hivi, so ikawaambia waingie, siongeze weight ndo ikuwe na weight isibebwe na maji. So hapo katikati gari sijui ni dereva ama ni gari ikaswipiwa away, and so that's how I lost my sister.
Dere amesema watu waingie, gari ikuwe na white, ilikuwa imebeba kokoto. Si sasa watu wakaingia, ile kuingia ikifika katikati sikaswipiwa away.
Na saa hii kama watakuwa kama watu 10 ambao wamesemekana walikuwa kwa hiyo gari, tutakuwa tumepoteza watu wengi sana. Kwa hivyo watu waheshimu maji. Wewe lala mahali huko, kesi baadaye.
Katika kaunti ya Samburu, abiria walikosa usafiri kwa saa kadhaa baada ya sehemu ya barabara kati ya mji wa Maralal na Wamba kuharibiwa na mafuriko kutoka mto Parslinga.
Nimetoka soko, nimelala hapa. Watoto sijui wako na nani. Mimi ni mtu wa kujitafutia. Watoto wananiangalia na nimelala barabara.
Tumelazimika kuwakisha moto wa usiku huo kwa sababu tulikuwa tunaendelea na safari. So maji imekuwa nyingi sana, ikatulazimika tuwakishe moto tuweze kuota ndiposa tuendelee na safari.
So ningeomba serikali ya Samburu at least tuangalilie hii barabara, kama ni laga watuwekee kama ni daraja kubwa mrefu ya maji yamepitia chini.
Wakati huo huo, watu watatu wahofiwa wamepoteza maisha katika kaunti ya Meru kutokana na mafuriko yaliyosababishwa na mvua inayonyesha katika sehemu mbalimbali nchini.
Watu wanapotembea na kuvuka mito, usijilazimishe kuvuka mto ambao umejaa. Subiri maji yakiteremka, kimo cha maji kikirudi chini, uvuke. Madereva vile vile ambao wanatumia njia na mabarabara, barabara ni telezi, usitumbukize gari katika mto wakati unaona mto ule kidogo umefurika.
Na katika kaunti ya Kajiado, wakazi wa mji wa Kitengela wamelalamikia hali ya matatizo ya usafiri kutokana na mvua kubwa.
Na biashara imesimama kabisa, hata maji imeshaingia kwa maduka. Kwa hivyo tunaomba serikali mkuje mtusaidie tu, kwa maana tutaangamia tu, hakuna kitu inaendelea saa hii.
Nancy Okware, Darubini Wikendi.